Yes, it's a beautiful Tuesday na kupitia the package Concept TV. Mimi naitwa Peter Marcus, IG natumia IM_PeterMarcus, lakini pia usisahau kutufollow kupitia social network zote, naizungumzia Instagram, Facebook, TikTok pamoja na Instagram kwa jina la Concept TV ili kuendelea kupata update zote, lakini kusubscribe na kubonyeza kitufe chenye alama kengele ni kitu ambacho ni cha muhimu sana, kwani utaendelea kuwa karibu na sisi na kupata update zote zinazoendelea humo ndani. Mmoja kati ya msanii ambaye anafanya vizuri sana kwenye industry ya Bongo Flava, namzungumzia Diamond Platnumz Nasibu Abduli, na hivi recent ametoka kuachia ngoma yake inafahamika na hiyo ngoma ambayo imeenda viral sana hapa kwetu, lakini pia South Africa. Kilichofanya nikuletee news kwako ni kwamba baada ya Diamond Platnumz kumpiga dongo msanii wake wa zamani ama alikuwa mfanyakazi wake wa zamani, namzungumzia Rajab Harmonize Konde Boy, imelinkiwa kwamba amempiga dongo. Kwa nini? We all know that baada ya kwenda South kuna clip ambazo zilikuwa zinatembea mtandaoni ikiwaonyesha wa South wakivibe na ngoma ya hiyo ya Diamond Platnumz. Kupitia Instagram account yake Diamond Platnumz aliposti post ambayo ilikuwa inaonyesha wanafunzi wakiwa shuleni wana vibe na ngoma ya hiyo, kitu ambacho kimeenda viral sana ni caption ya Diamond Platnumz ambayo ameandika ikisomeka, mnapoimba hivi vinyimbo basi walao jitahidi na wenyewe ziwafikie. Hili dongo limelinkiwa kwenda kwa Harmonize, kwani tunajua Harmonize na Diamond Platnumz wamekuwa kama wakifananishwa uwezo ama pia wakiwa kama na vurumai fulani hivi, tunaweza tukasema bifu kutoka Wasafi, lakini pia kwenda kwa Konde Gang. Imekuwa hivyo kwani tumeona Harmonize ndo msanii ambaye amefuliza sana kutoa kazi za mapiano, muziki wa aina ya mapiano. Mapiano ni muziki ambao umezaliwa South Africa. Ngoma ya kwanza ya Harmonize ambayo ni ya mapiano ilikuwa Anajikosha, na ngoma ambayo ilifanya vizuri sana, lakini ukiacha Anajikosha akaja kutoa Sandakalawe, nayo pia ikaenda vizuri sana, lakini baada ya Diamond Platnumz kutoa hiyo, naye akatoa Mandakiwe ambapo pia imefanya vizuri sana, lakini hatujaona post yote kupitia kwenye Instagram account zake za Harmonize akiposti clip ambapo Diamond amepalengesha wakivibe na hiyo ngoma, lakini ndo kitu ambacho kimefanya mashabiki wa WCB Wasafi kumlink Harmonize pamoja na hilo dongo la Diamond Platnumz. What's your comment? Drop comment yako hapo chini, lakini pia hakikisha umetufollow kwenye Instagram account yetu, Facebook pamoja na TikTok. Mimi natumia IM_PeterMarcus. Shout kwa my biggest producer anaitwa Mix Miz, super duper presenter in town, Jesus Christ, siku hizi wanamuita Dracula.